Yes, habari. Karibu sana ChazBeda TV. Na leo katika ChazBeda TV nakuletea Kassim Majaliwa Majaliwa. Huyu ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amehudumu katika nafasi hiyo tangu Novemba mwaka 2015 hadi sasa, ambapo hivi karibuni Kassim Majaliwa Majaliwa alikataa ama hakugombea nafasi ya ubunge katika jimbo lake analoliongoza la Ruangwa, hali inayopelekea kuwa tukamkosa ama tutamkosa katika nafasi hiyo katika muhula ujao wa serikali. Yaani hatakuwa tena waziri mkuu katika muhula ujao wa serikali kwa kuwa hakuwania nafasi ya ubunge katika jimbo lake la Ruangwa. Pengine labda akiteuliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ajaye Dr. Samia Suluhu Hassan. Kassim Majaliwa alizaliwa Disemba 22 mwaka 1961 katika kijiji cha Namoto, wilaya ya Ruangwa, mkoa wa Lindi. Ni kiongozi ambaye safari yake ya kisiasa imejengwa juu ya misingi ya elimu, uwajibikaji na uadilifu. Majaliwa alianza elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mnacho ambako alihitimu mwaka 1979. Baadaye alijiunga na shule ya sekondari Kigonsera mkoani Ruvuma. Kwa kuwa alikuwa na shauku kubwa ya kufundisha, alisomea ualimu katika chuo cha ualimu Mtwara na baadaye chuo cha ualimu Kitangali kilichopo Mtwara. Alijiendeleza kielimu hadi kupata shahada kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Open University of Tanzania. Kabla ya kuingia kwenye siasa, Majaliwa alifanya kazi ya ualimu na kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na kuwa mkuu wa shule. Umahiri wake katika kazi uliwavutia viongozi wa kisiasa na hatimaye aliingia rasmi katika siasa mwaka 2010 alipogombea na kushinda kiti cha ubunge wa jimbo la Ruangwa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Pia alisoma shahada ya awali ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1998. Baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge, aliteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, ambako alisimamia masuala ya elimu. Uteuzi wake kuwa waziri mkuu mwaka 2015 ulileta mshangao kwa wengi, lakini ulibeba ujumbe wa wazi wa kusisitiza uwajibikaji na unyenyekevu katika utumishi wa umma. Alithibitishwa tena katika nafasi ama wadhifa huo mwaka 2020 baada ya kushinda tena ubunge wa Ruangwa na ameendelea kuhudumu chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hadi sasa ambapo anaendelea na wadhifa huo. Kama alivyosema hivi karibuni, kutokugombea kwake ubunge kumeleta mshangao na mshtuko kwamba he, mbona bado uwajibikaji wake, uadilifu wake, uchapakazi wake alikuwa bado anaendelea kutamaniwa ama kutegemewa kuendelea kutoa utumishi katika taifa hili, lakini yeye akasema hapana, inatosha, sitagombea tena ubunge katika jimbo langu la Ruangwa. Hii ikimaanisha kuwa kutogombea kwake kunatoa nafasi ya yeye kuachia kitiko kwa mtu mwingine tena ambaye angependa kugombea nafasi hiyo ya ubunge katika jimbo hilo la Ruangwa. Lakini pia kama tunavyofahamu, huwezi kuwa waziri ama waziri mkuu kama wewe si mbunge. Kwa hiyo hata nafasi ya yeye kuwa waziri mkuu inafika ukingoni, pengine labda Mheshimiwa Rais akiamua kumteua katika nafasi hiyo ya ubunge na hatimaye ya waziri mkuu. Kassim Majaliwa anaendelea kuwa miongoni mwa viongozi wanaoaminiwa kwa sana kwa uchapakazi, unyenyekevu na uzalendo, na historia yake inaonyesha wazi kuwa ni mfano bora wa kiongozi aliyejipambanua kutoka katika mazingira ya kawaida hadi kushika nafasi ya juu ya uongozi hapa nchini. Huyu ni Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaelekea kumaliza kipindi chake. Hii ni ChazBeda TV.